Mambo vipi? Shwari? Poa poa.
Wewe inakuwaje bwana? Sasa naomba nitumie hela hii. 0 0 06 52 30 77 32. Jina Beatrice Mgina. Okay, shukrani.
Bwana sorry, nakuja mara moja. Sorry, Mr. Hello. Sorry. Niambie. Sorry. Mimi ni mgeni katika hii mitaa. Sasa ndo kama unavyojua mtu ukiwa katika miji ya watu unakuwa ni mgeni. Asilimia kubwa hata ile support ya marafiki inakuwa kidogo chini. Sasa kama hutojali kupeana michongo miwili mitatu kwangu kwako. Sorry. Kwa wema tu, sio kwa ubaya. Tafadhali. Naomba namba yako ya simu. Save nani rafiki yangu? Jamaa.
Mbona mpaka sasa hivi hujanitumia pesa?
Ya, ni kweli. Niliona hakuna sababu ya kukutumia, angali nakuja nyumbani mwenyewe.
Okay. Pati.
Huwa mioyo ya binadamu tumetofautiana sana, na kila nikijaribu kama nivae kiatu chako naona hakinitoshi, na mtihani uliokuwa nao natamani nikusaidie, lakini majibu yake sina. Na ambacho nakiona mimi kwako ni kama mlima ambao siwezi kuupanda. Lakini pia mimi naamini napitia wakati mgumu sana, ila cha msingi Inatakiwa mvumilivu, pia uwe na moyo wa ujasiri. Kila nikikutazama ni mtu ambaye ameshapoteza mwelekeo, hauelewi ufanye nini, lakini lazima ukumbuke kama bado una nafasi ya kufanya. Pia una nafasi ya kufikiri utumie njia gani ili ueleweke. Mungu anapokupa kilema anakupa na mwendo. Hii ina maana kwamba akikupa jaribu anakupa pia na njia ya kutokea. Kwa hiyo hauna budi kuwa na moyo wa uvumilivu. Lazima utambue kwamba duniani kuna kila njia ya kupita, na wewe hii ni njia yako ya kupita. Pia kuna maisha mengine baada ya hili, hivyo usikate tamaa.
Michael, mtafutani kwenye simu yangu.
Beatrice, hivi kweli unanipenda? Nimeuliza unanipenda?
Ni maswali gani unaniuliza? Ina maana hujui? Tunalala wote, tunaamka wote, kila kitu tunafanya wote. Sasa unaniuliza eti kweli nakupenda? Kwa hiyo hujui kama nakupenda?
Sura yako tu inaonekana kabisa unaogopa. Lakini nimekuuliza hivi sio kwa ubaya. Okay.
Kama nichoka niambie. Sihitaji sababu zisizokuwa na kichwa wala miguu.
Sema nilijifunza kitu kimoja. Sawa. Haijalishi tumekutana kwenye mazingira gani, lakini nisikufiche, umekuwa rafiki bora sana kwangu.
Yaani umekuwa bora sana kwa sababu mara ya kwanza tunakutana unanifuatilia fuatilia hadi unaniomba namba. Unajua kuna namna hivi kwa nahisi huyu jamaa namna gani unajua.
Wanasema maisha ni watu na watu ni maisha.
Alafu na watu wenyewe ndo sisi.
Watu wenyewe sisi.
Yeah.
Sasa ambacho mimi nilikuwa nataka nikuulize, pamoja na kwamba tumekuwa marafiki wa muda kwa muda huu ambao tumekutana, nafikiri hakuna kitu ambacho kimeharibika.
Yeah. Mm.
Yote kwa yote, napenda kujua kiundani zaidi. Si unajua tumeonana tu, yani familia, ndugu, mke, labda hivyo.
Mm. Familia bana, unajua sisi ni vijana. Tuko hapa mjini kutafuta. Kwa hiyo tunavyozungumzia familia ya baba na mama nimeiacha nyumbani. Ila hapa mjini niko wenyewe, yani bado sijaoa lakini nina mpenzi.
Na mpenzi.
Yeah.
Okay.
So hiyo yeah, vipi kuhusu wewe?
Mimi na familia na mke mmoja.
Yeah. Wow.
Sawa, unajua nini nimuulize hivi?
Mm.
Kama una mpenzi au unasema mchumba, kwani usioe bwana?
Yaani katika kitu ambacho nimekipa kipaumbele sana saizi kwenye haya maisha yangu ni kuoa. Ya, kwa sababu nilipata mwanamke ambaye anapenda kunisikiliza, ni mwanamke ambaye sio kunipenda tu, mimi pia nampenda, anajali, anajua mwanaume wake anataka nini. Kwa hiyo kitu ambacho mimi kama mimi naweza nikarudisha kwake kama zawadi ni ndoa tu.
Nauliza kwamba unamwamini sana kwa sababu hawa viumbe bwana si watu wazuri.
Aisee, si nikwambie ni zaidi ya kumwamini.
Sawa, maana kwa makini, maana hawa viumbe bwana hawaaminiki.
Ni kweli hawaaminiki, lakini sio kwa Bite. Anaitwa Beatrice, ndio maana mi napenda sana kumuita Bite. Umeona, ni mwanamke ambaye si nikueleze vipi ili uelewe, lakini ni mwanamke ambaye anajua kumpatia mwanaume kitu ambacho anakihitaji kwa wakati. Si unajua? Hey, ni mwanamke ambaye leo au kesho unakuja kupata kadi, yani kadi ya mwaliko.
Okay.
Yeah.
Sawa ndugu yangu, basi haina shida. Ndio hicho ambacho nataka kukuambia kwamba bwana hawa viumbe sio watu wazuri.
Eh,
Jitahidi kukaa nao kwa umakini, maana unaweza ukachelewa ukajikuta umesha kupikwa.
sina wasiwasi naye kabisa, sikuwa nielewa. Nampenda, yani itoshe kuambia nampenda, na sio kunipenda, sio mimi kumpenda, yeye ananipenda tena kwa 100%.
Haya, basi sawa. Sasa kama ukipata nafasi, karibu nyumbani uone familia yangu, mke wangu.
Ah, hasa kama leo umekuja nyumbani tumeshinda wote, tumekufahamu na kukaa, mimi ni nani mpaka nibishe kuja nyumbani kwako?
Au sio?
Kwa hiyo mimi nadhani wakati siku nzuri nadhani itakuwa ni kesho.
Okay.
Kesho naweza nikaja nije nikufahamu, nimfahamu mke, si unajua?
Kesho jioni.
Na ikipendeza pia naweza nikaja pia na mtu wangu.
Wow.
Yeah. Tukufahamu wote. Wala tushakuwa ndugu.
Basi hapo hivi. Jai bwana. Okay, sasa haina shida, tusipoteze muda. Kama vipi? Hiyo kesho jioni njoo.
Okay, kama umekuja kufahamu nyumbani.
Tawasiliana.
Kikweli leo nimeenjoy sana Jay. Umenifanya nijisikie tofauti sana. Wewe ni mwanaume tofauti sana. Yaani sijui nisemeje. Kiukweli nimeenjoy sana. Na sikutegemea kama nitaona vitu kama hivi.
Hata usijali mama, kwa sababu hii ni moja kati ya majukumu yangu. Kwa hiyo sio leo tu, kila siku unavyozidi kukutana tahakikisha una enjoy kama ulivyo enjoy humu ndani leo.
Nashukuru kiukweli nimeenjoy.
Sikia amani. Nakupenda sana.
Leo nataka nitoke. Naenda kumsalimia rafiki yangu pamoja na familia yake.
Wapi?
Nadhani ile ni salama.
Kweli?
Yeah. Itakuwa poa sana kama tutakuwa tumeongozana.
Natamani ingekuwa hivyo, lakini haitawezekana. Leo pia nyumbani kuna ugeni. Na mimi ndo mtoto wa kike peke yangu. Kwa hiyo lazima nibaki kuandalia wageni, kupika pika. Si unajua tena.
Sawa, sio kitu. Kwa sababu tumeshinda kuanzia asubuhi mpaka muda huu.
Yeah.
Na isingekuwa hivyo, nisingekuelewa.
Okay, kwa hiyo baadaye.
Poa. Ngoja. Okay.
Karibu bana.
Asante. Unajua nilikuwa natamani sana nijue unapokaa. Kwa hiyo nimefika kama hivi, nimefurahi sana.
Karibu.
Asante sana.
Hapo ndo nyumbani. Jisikia huru.
Asante. Asante.
Sawa.
Lakini naona pametulia sana baba.
Nikwambie na mke. Ya, yupo.
Ametoka.
Utamuona tu.
Basi sawa.
Yupo.
Sisi tunaendelea kupiga vitu vya Dodoma hivi.
Karibu. Vipi? Mnafahamiana? Okay, sawa. Mke wangu. Huyu anaitwa Jay. Rafiki yangu. Jay. Huyu ni Beatrice. Mke wangu. Nakumbuka tayari ushaniambia kwamba mchumba wako anaitwa Beatrice. Ila okay, it's fine. Okay. Achana naye kwanza. Nimefurahi kwa sababu nimekuwa ni daraja la kuwakutanisha. Lakini nitaumia kama nitakuwa ukuta kuwatenganisha. Mke wangu, uliniaminisha kwamba unanipenda kwa kuwa tunalala pamoja, tunaishi pamoja, tunakula pamoja. Je,
Michael,
uniambia mchumba wako anakupenda sana? Na sio kupenda tu, bali mnapendana sana. Mimi ni mtu mzima, sioni sababu kuendelea kusukuma mlango ulioandikwa vuta. Naomba niwatakie maisha mema.
Mungu, naomba unisamehe. Ni shetani tu alinipitia. Bado nakupenda. Naomba unisamehe.
Nimekusamehe.
kilema pekee cha ulimi ni kusema ukweli.
Beatrice, mapenzi yote ambayo ulikuwa ukinionyesha yaliacha alama na deni kubwa ndani ya moyo wangu, na kitu pekee ambacho mimi nilikuwa nikiamini cha kukulipa wewe ilikuwa ni ndoa tu. Kwa nini Biti? Wewe ni mwanamke mzuri sana ambaye unavutia kila mwanaume ambaye utakatiza mbele yake. Mimi nishukuru tu kwa sababu haya ndo malipo ya upendo wangu kwako. Nikutakie maisha mema.